Yeah, so in part of Embu town, bwana, ladies and gentlemen. The weather is gloomy kwa sababu it's a rainy season, right? Ni msimu wa mvua. Ah, huku huwezi pata floods. Huh? Huku niaje? Safi. Huku these guys look like strangers. Utajua tu that these are strangers.
Sasa malipa mankuli angalau.
Oh, mankuli bwana.
Baba na sasa tunatafuta chapati ndoto huko.
Chapati mayai, chapati mayai bwana.
Kwa documentary bana.
Bwana we, Embu town. Huh? Yaani unajua tu hii ni kazi, ukiona tingatinga hivi. Hii ni kazi tu. Huh? Oh. Ona kipisi hapo kinavuka barabara. Huh? Nitachukua pikipiki at least nizunguke mji. Tuone Embu inakaaje. Yeah. I love to see how. So this is the main road all the way from Nairobi, Mwea, then to Embu. Embu unachukua route ya kwenda Siakago ama Meru. Jamani, nichungulia, naweza niibia bwana. Naweza pita na mtambo wangu, huh? Yeah, you see, you have just arrived at is it Embu? Yeah, Embu town. And this is the sporting facility. You see, it's a Embu County. So it's called Moi Stadium in Embu. Yeah, this is one of the teams that's going to be playing here. Now, what is the essence of the county government bus having the image of the governor and the deputy governor? Anyway, it's Kenya. At the end of the day, we expect anything. So I think this is Denmark FC. Denmark FC from Kwale. That's the coastal region. So this is the Moi Stadium in Embu, and we're going to have a look at how it is from inside. Niaje wase? Sara, mbona furahia? Ah, mti yangu. Yeah, so this is the main entrance. Ukija unaona vile jamaa amepaunda. For dignitaries, I think wanaingilia hapa. There's the main entrance. Yeah, and on the other side, you can see it's all about the parking lot. And let us try and see how they've organized their place here, huh? Or this facility. That's the most important thing. Si kuwa nazo vya kutosha, ni suluhisho. You see? So ni grao. So this is the playing surface I'm trying to document. Coach Matano hapo. Hii sinakuwaje?
Bora power.
Naona umefika bwana Embu.
Fika. Tuko hapa Embu.
Unaonaje uwanja hapo bwana mti yangu?
Tuko chonjo.
Yeah.
Nangoja tu game sasa.
KPL wanafaa kutumia huu uwanja bana.
Watumie, naona
Wasiuache na iko fiti than nyingi ambazo tunashuhudia.
iko fiti sana.
Sawa sawa. Haya.
Ile kuilevel. So hapa pia kama kuna mvua mingi inaweza leta shida. Unaona eh? So hapa pia nataka mchanga. Yeah. So ni vipi mtu yangu?
Ni aje?
Naona mna marking.
Ni kuma.
Okay.
Huyu ndiye mwenyeji hapa sasa.
Oh, ndio mtaalamu.
Huyu ndiye mtaalamu sasa. Hata ulizangu.
Mnazungumziaje uwanja wenyu sasa bana?
Eh?
Huu uwanja mnauzungumziaje?
Kuhusu nini?
Uwanja wenyewe sasa, faida zake baada ya kutengezwa.
Okay, I'm sorry, I'm not all that used here, eh? But I think I can explain more.
Oh, basi okay, wewe mwenyewe sasa unafurahia.
Sana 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 sana. Tulisaidika bwana. Kitambo uwanja kama ungekuja uone hiyo mara ya kwanza kalikuwa kawanja kingine hata ungetamani kukua hapa.
Ilikuwa ni vumbi nakumbuka.
Ilikuwa ni vumbi, Maji ilikuwa kila mahali, lakini wakati tulijenga uwanja tumefaidika sana.
208 I was here.
Pale kwa gate nao tunalipishanga kama ni events ikuja tunalipisha kuzai kwa fenced kila mahali.
Okay.
So hakuna intruders. So kama uko na event yako hapa, uko very sure hakuna mtu ataingilia either kwa fence au mahali kwingine.
It's somehow organized. Aha.
Very very much organized.
Wow, this is great. Naona hata pia imezuia grabbers.
Imezuia grabbers. Ni kama ilikuwa imechukuliwa hapa, kuna watu wa marori walikuwa wamechukua hapo nyuma.
Oh.
Ilibidi sasa, unajua jeshi ndio walikuwa wanajenga.
Yes.
So unajua mwanajeshi sasa anatumianga kifua. Lakini kwanza na kuapproach kwa upole. So walikuwa wamekataa kutoka, lakini ilibidi watoke.
Yes.
Kwa nakumbuka
Ajeshi kija mahali zinabidi utoke kwanza alafu utauliza ukiwa nje.
wakati wa Mbora ilikuwa ijengwe, lakini wakaleta shinda watu wa marori.
Siasa.
Siasa sasa wakasema huku hapo ni kwao, wanabebenga mchanga hapo, hawawezi wakatoka hapo. Lakini wakati sasa aliingia hivi na ikasemekana lazima mashujaa ikuwe huku. Ilibidi ijengwe na ilibidi wahame.
Ya, kwa sababu walitumia njia ya kidiplomasia wakakataa, lakini kwa map inaonyesha kwamba ni sehemu ya uwanja.
Ni uwanja, sehemu ya uwanja sasa.
Ah.
Ilikuwa imechukuliwa. Kwa nakumbuka
So unajua jeshi anachukua mahali kwanza alafu nyinyi mtakuja baadaye.
so nyinyi endeni. Kana kama wewe walikuwa wanaambiwa by the way, kama ni kwako wewe kuja na cheti kuonyesha hapo ni kwako, hakuna shida. Hata watu wa biashara zilikuwa hapa nyingi walikuwa wamekatalia hapo. Naambiwa kama ni kwako, nyuma hapo hivi.
Oh, nyuma hii hapa hivi.
Waliambiwa kama ni kwako wewe stakabadhi kuja nazo tutakuacha.
Stakabadhi.
So kama huna utambaki hapo.
Ah, utajitoa tu.
Ilibidi wabomoe hiyo usiku. Kila mtu alikuwa na hama tu kivyake anaenda. Na tukafaidika, si unaona venye iko mzuri.
Voluntarily. Yeah, county haiwezi kosa kuwa na stadium sporting facility.
Yeah.
So as time goes by, labda pengine wata invest more. Yeah, kitu kama viti kuweka na mambo mengine ya.
Si ndio? So bado haijaisha, bado haijaisha. Kwa sababu nisikia director akisema, unaona kwa ile fence huko itabidi wafunike mpaka juu.
Yes.
Kwa wakati kuna games huko unapatanga watu wengine wanasimama huko, wako huko nje, hata kama wamelipiwa unapata bado wako huko nje tu.
Watu wanasimama huko. Oh yes.
So walikuwa wamesema wata raise kidogo huko zile boards zile za kuadvertise anything huko juu, so ili kuzuia watu wakiwa pande ile kuangalia ina earn revenue, kwa sababu unajua kama unataka kuadvertise kitu kwa hiyo board.
Ah. At the same time ina earn revenue. Yes. Na pia talent, ina nurture talent.
Sana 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 sana. Tunapata watu wanakuja huku kuchezea ball, vijana wengine wamekuwa nurtured huku.
Yes.
Kujua kitambo unajua kama uwanja ni mbaya, hata kuvutia wachezaji pia ni shida.
Ni ngumu.
Lakini venye sasa imekuwa hivi na kila mtu anataka bado hata ni venye inafungwanga wakati mwingine juu kila mtu anatamani kuja kufanyia mazoezi hapa, kuchezea hapa.
Wow. Oh yes.
So wengine wanatumwa na bure, Jokere.
Oh yes. Ah, ni vizuri, it's well maintained.
Well maintained.
Yeah, well maintained. So that's why unaona
Na pia ili create a job opportunity.
yes.
Kama huyu jamaa alipata job, kuna wengine
Kama huyu anabeba nini?
huyu alipata job huyu. Hawa kuna wengine sasa wanasafishanga huko juu. So alipata kazi, kuna choo huko nyuma zinalipishwa huko zingine. Ili create jobs.
Ah, this is great, man.
Na tunajivunia kuwa na hii uwanja.
Yeah.
Jua ilikuwa inachoma kila mtu, mvua ikinyesha inakunyeshea.
Na kila mtu.
Na umesimama hata hujakaa.
Hata afadhali imewekwa hivyo, mtu anaweza kaa sasa kule hivi.
Sasa unakaa, unaweza kaa na uwatch tu ball ukiwa comfortable bila yeah.
Unakuwa comfortable. Timu ya nyumbani hapa ni 3K.
3KFC.
Unaizungumziaje 3K?
3KFC ni timu yangu. Nimesema leo sijavaa hiyo jezi lakini mimi ni official wa hiyo 3KFC na tunajivunia hiyo timu.
Oh.
Sasa hizi iko namba 4 NSL na tunatumai tutaenda mbele.
Tutapanda.
Bwana KPL nitakana hii ni uwe ni uwanja wa nyumbani, Gor Mahia waje hapa.
Na tunataka kuja hapa na tutawalimia hapa tu.
FC Leopards, Shabana.
Tutawalimia hapa tu.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Hakuna mtu anatoka na point hapa.
Hauwezi toka na point hapa. Tutakulimia tu hapa hapa. Tunawangoja hata tupande hapo juu. Hapa tu.
By the way, mna perform challenge ambayo mmepata kufikia sasa
Okay, challenge kubwa ya 3K 3K. Okay, team, any team NSL huwa ni pesa.
NSL yani.
Pesa kidogo inasumbua.
Yes. Revenue, yeah.
Revenue kidogo inasumbua, ndio unaona ni tunajifinya tu. Juu ukiangalia kama kutravel kwenda nje kidogo hivi tunachapanga pesa nyingi sana.
Football is expensive.
Pesa nyingi sana. Unajua kwenda, kulala, kukula, then kurudi. Like, kama unaenda Kisumu itabidi walale huko. So unaona? So ni kuwalipia nyumba, chakula bado, haya mafuta ya gari, ndio tuko na basi lakini mafuta, fueling. Hiyo challenge tunakuanga tu pesa.
Bado hujaenda Mombasa.
Lakini tunang'ang'ana, bado Mombasa. Lakini tunang'ang'ana tu.
Lazima kung'ang'ana, hakuna rahisi. Football is expensive.
Hakuna, very expensive.
Very expensive.
Nayo inasaidianga vijana, tunawazuia kwenda kwa madrugs, kwa vitu zingine hizi mbaya mbaya, kujiunganisha na hizi nini, hizi groups zenye zinafanya uhalifu.
Ah, yes.
So unajua mtu akiwa busy kwa ball, at least hiyo ameepuka hizo.
Yes. Ameepuka vitu vingi.
So wewe unapeana, lakini kuna mtoto wa mtu unasaidia mahali.
So hii ni home ground ama home turf ya 3K.
Home ground, home ground ni sasa.
Maana 3K nini?
3K ilikuwa imetoka kwa chanzo yake ni ilikuwa imetoka kwa three villages, starting with K, starting with K.
Oh, three villages.
Okay, I cannot recall all of them, but ni kama sasa uone kuna players wametoka Kibera, Kawangware na Kayole.
Kayole. Oh, safi.
So una combine sasa hizo K, hizo 3K sasa. So tukacombine hizo. Ilikuwa timu ndogo county league kwa mashule hivi, ikakuja ikapanda panda mpaka tukafika mahali tuko sasa na tunashukuru Mungu.
So ni villages wamekuja pamoja.
Sasa niweza umekuja pamoja sasa mpaka tukafika mahali tunachukua players wengine kutoka nje, tusiwe so selfish ati lazima ati wawe ni wa hapa.
Yes. Ah.
Na unaona mtu maybe kutoka Kisumu ako na hiyo talent ama okay, leave about Kisumu, other tribes, unapata Mjaluo, kutoka Mombasa, Kakamega na ako na talent.
Yes. Naweza toka Mombasa, Kakamega. Yes. Kisii kule.
Tunakuja tunamuingiza tu, anaendelea tu kunufaika na pia kujienjoy na kuenjoy game ile anapenda.
Yes. Wow, this is great.
Yeah, 3KFC.
3K.
Natoka home of stars.
Ah, kali sana bana. Home of Stars.
Yeah.
Some of the great players ambao tu mnao mpaka sasa labda pengine.
So, okay, wale tuko nao sahi.
Yaani ukiona wachezaji unasema huyu akiwa ndani anasikia raha.
Sasa kuna jamaa mmoja tulianza naye kitambo sana, Dante akiwa ndani, Dante, na kuna kijana mwingine alikuwa anaitwa Messi, ni wa huku Embu pia yeye.
Dante.
Huyo pia akiwa ndani na sana retire, saa hizi ana retire. Nafikiri leo wata retire ama maybe ile game inakuja kuza, alikuwa retire last Sunday kama na hitilafu kidogo. Lakini sasa yeye ana retire.
Hiyo namba wote mgongoni.
Aende, alikuwa striker huyo, alikuwa striker.
Oh, striker.
Na alikuwa mkali, kafupi lakini kagumu. Kagumu kabisa. Hapo akiwa ndani kile hata kuna sikia tu mashabiki wanasema Messi Messi kama yuko kama ako bench. Lakini sasa akiingia ndani watu wanatulia. Juu tunajua akiingia ndani lazima.
Lazima atasumbue defenders.
Dante naye the same, mwili bonge.
Dante ni defender.
Defender.
Okay.
Mwili hapo ako sawa. Na anasaidianga sana.
Ah. Ah, raha sana. Mashabiki wenyewe sasa, manake kama ni uwanja wa nyumbani, mashabiki lazima wanajaa.
Sasa wananjaanga hapa na kutulia mpaka game ishe. Hata tushindwe waone tumefungwa, lakini wanatulianga tu mpaka hiyo game.
Oh.
Juu wanajuanga at the end of the game lazima tu win. Wanaanga haraka ya kutoka. Na ndio unaona referee akuja huku akiwa na nia fulani, huanga atoboi juu nao mashabiki nao sasa wanamuingilianga sana. Juu wanapenda timu ya nyumbani.
Oh, timu ya nyumbani.
Ya, na wanajaa mpaka hata unaweza ukaimagine. Na wana support bado.
Sasa kwa hali hiyo hamko mbali kwenye log. Uwezo upo wa kuingia league. Kwa maana ya KPL ama SportPesa League. Lakini sasa pia unazungumziaje Mombasa United, Mofa, maanake ndio washindani wenu hapo hivyo.
Sasa hao watu waogopi. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Okay, wako na game, lakini sasa unajua unaangalianga away mko na ngapi na home mko na ngapi.
Yes. Ah, yeah.
So zile tumebakisha home, tunajua home lazima tuchukue point.
Aha.
Hiyo ni given.
Safi wala wape jina.
Mimi naitwa Charles Moneki, mimi ni official 3KFC. Pia mimi ndiye mwenye ile Charles Sounds pale.
Oh, sound here.
Hiyo ya kutangaza, hiyo sound pia ni yangu.
Yes.
Huanga na support nayo wakati wako na game wanatoa kitu kidogo tu.
PA system.
PA system tunaendelea.
Thanks a lot, man.
Yes, kimoja bro.
Pamoja sana bwana. Shukran.
Wakati.
Ah, sawa. Jamaa sasa hapa anaweka rangi bwana. Anafanya measurements. Unaona hizi zote hapa ni kuweka measurements. 3K, 3K.
3KFC.
Ndio timu yako hiyo eh?
Ni timu yangu, ni timu ya nyumbani.
Timu ya nyumbani.
Ni timu ya nyumbani. Yeah.
Sasa wewe ndio unatengezea grao kabla waingie sasa muda wote.
Mimi ndio hutengeneza game zote za NSL.
Oh, game zote za NSL.
Yeah.
Wow. So what is this?
Yeah.
Hii nini hii unatumia?
Hii ni rangi na choko.
Oh, unachanganya eh?
Ninachanganya.
Ehe.
Nachanganya rangi na choko.
So unazungumziaje uwanja wenyewe mazee tangu ijengwe?
Uwanja ni mzuri. Uwanja in fact ukweli, uwanja ni mzuri cause mimi mpaka za NSL, mpaka Premier na nimeenda kina Wang'uru, unaona hiyo standard haifikii hata hii uwanja.
Yes. Ah.
Hii uwanja kile imekosa tu ni perimeter wall peke yake.
Peke yake.
Otherwise game zote zingekuwa zinakuja hapa.
Nimesikia hata watu wa KCB wakisema mbona wasilete timu hapa.
Hivyo sasa, hiyo ni uwanja mzuri sana. Ni hiyo tu ndio imekosa tu perimeter wall.
So kwa sasa unaandaa kwa sababu ya game.
Sasa naandaa uwanja juu ya leo.
Naona hata kujengwa kwa uwanja wenyewe imeleta kazi.
Hii imeleta kazi mingi kwa vijana, imeleta kazi mingi. Kama saizi vijana nilikuwa naitishwa kama 10 wanakosa.
Wow.
Wanakosa. Kazi ni mingi. Kazi ni mingi.
Wow, that's great, man.
Kazi ni mingi.
Sawa sawa, wewe pambana bwana.
Yeah, sawa sawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Patrick Gitau.
Patrick Gitau.
Yes.
Mhusika mkuu. Sasa unatafuta?
Yeah. Yeah.
Anakuitisha kia.
Yeah, sawa sawa. Hii kona nani? Kona yule, kona nani? Kona Brayo.
Wow.
Yeah.
Naona pia maintenance si mbaya.
Mimi tena si mbaya. Bado mimi ndio nakuwa manager kwa hii uwanja.
Oh, wewe ndio unaimanage.
Mimi ndio ni manage.
Wow. So utasema tu ni perimeter wall, kisha baadaye mambo mengine yatafuata.
Itafuata. Tukipata perimeter wall, hiyo mambo mengine itafuata.
Lakini 3K nasikia ni timu ambayo inapendwa sana hapa mzee.
Inapendwa, in fact inapendwa. Unajua hatujaipata klabu ingine imefika hapo. Hatujawahi. Hii ndio klabu ya kwanza. Yeah.
Na inamaanisha nini 3K?
3K. Okay, siwezi kuambia exactly vile inamaanisha, lakini kuna timu za huko juu pale walianza timu tatu.
Oh, kwa village huko.
Kwa village. Sasa hizo timu tatu vile zilikuwa zinaitwa, sasa ikaitwa hizo 3K. Juu zote zilikuwa zinaanza na K.
Oh. Oh, hiyo village inaitwa KKKK.
No, kila club zile ziliungana zikaform 3K, zilikuwa zinaitwa, zilikuwa zimeanza na KKK.
Oh. Yes. Okay.
Yeah, kulikuwa na Kagumore hivyo.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
Pamoja sana, endelea na upambanaji.
Sawa, thank you very much.
Asante.
Thank you too.
Haya. Yeah, so unaweza kuona historia kidogo kuhusiana na uwanja, faida zake na pia timu ya nyumbani, eh? Nazungumzia 3K. Ilitoka ni timu tatu ambazo zilitoka kwenye eneo moja na kisha hatimaye zikaunda timu husika. Wanafanya mazoezi hapa hivyo, unaona sasa. So katika uwanja huu I think unapendeza. Kuna mambo machache tu yanapaswa kufanyika ama kufanywa ili kuiboresha, ingawaje is one of the, nasema ni afadhali kiasi. Unaona, sio ndio jukwaa pande ule kuna vyoo, ni ile standard tu, alafu na maeneo pa watu kukaa.
Offside.
Ya, hiyo ni kupasha misuli moto ama upigaji njaramba. So tupo hapa kwa shughuli za Mozzart Bet, wasema Mozzart Bet Cup, na tuweze kuona kuna faida gani. I think hii kitu inatakana itolewe, tip of the grass. Yeah, this one is very dangerous kwa wachezaji na shimo hii, sababu mchezaji anaweza toka kule akajipata ameanguka huko, for safety reasons. Yeah, you see, aspiring to be linesmen or semi match officials. Yeah, is what we are seeing here. Hajamaa wakifanya. So ndio hivyo in a nutshell.
In a nutshell, this is Moi Stadium Embu. Zamani ilikuwa ni majina ya viongozi lazima itajwe, ama ende alifanikisha kupatikana kwa ardhi, eh? Ni kama alifanikisha kupatikana kwa ardhi. So haya ndio mambo madogo madogo yanafaa kufanyiwa kazi, eh? Madogo madogo yanapaswa kufanyiwa kazi. Hawa wadudu wananifuata. Sijui kumkaribisha bwana, kwa bahati mzuri na kofia, so hawezani nayo. Yeah, remember to subscribe, ladies and gentlemen. This is Bonga Boli Sports in conjunction with the Bonga Tube Media and Habari 254. Tupo maeneo ya Embu katika majukumu ya kuwajibikia mchezo wa mpira wa miguu. Naona hawa wadudu wamejaa. Muhimu sana bana. So you see, hapa lazima ifanyiwe kazi. Hapa nitaka hizi nitaka mchanga. Unaona eh? Changarawe. Walikuwa washamwaga hapa, unaona eh? Kuna game vitu ambayo inaweza fanyika, eh? No. Vitu ambavyo vinaweza fanyika. So let us see how it's gonna pan out. Sara, inakuwaje? Mambo? Naona unawajibika.
Kabisa.
Haya. Itamfuata tu. Hebu tuone nembo logo ni 3K bwana.
Logo ndio hii. 3K FC bana.
Maana 3K ni nini? 3K.
Maana 3K ni timu tatu zenye zimetoka kwa Kagumore, alafu Kagumore, hizo jina mbili zinanichanganya kidogo, lakini ni timu zenye walianza
Oh. Kagumore na
Kagumore, alafu kuna ingine tatu, K3 ni K3.
ziko tatu.
K3.
So ni K3.
Yes, ni K3.
Wow, so wakaungana ikawa 3K.
Ikakuwa 3K.
Naona kama ni ligi mnaingia mzee.
And ligi tunaingia, vijana wanajituma, na naona kidogo tu hivi game kama tatu zinakuja tukishinda, sasa ndio tutaanza kujua the difference sasa. Lakini
Mbali na Dante na Messi, nani wengine wako hapa maana hapo mzee?
yes. Kuna mwalimu,
Mwalimu.
Talking of Westo, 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 Westo.
kuna Macharia, kuna Westo. Ametoka Div what? Div 2.
Unanio nani yo?
Ametoka Div 1.
Westo.
Kuna kijana tulisign hapa anaitwa Westo. Noma, amecheza game tatu amefunga bao mbili.
West, jina yake ni gani? Western
Anaitwa Weston Joy.
Anaitwa Westo, hiyo ndio jina tunamjua nayo.
Joy.
Weston Joy.
Weston Joy.
Aha.
Yeah, na kutoka kuja 3K amefurahia sana.
Amefunga sasa magoli matatu.
Yeah, amefunga mabao tatu. Yeah, amefunga bao tatu saizi. Ako sawa.
Wow.
Hapo mbele vijana wako fiti, wanajituma.
Na ni second half, anakuja tu second half na anapiga bao.
Super sub.
Super sub, second half bao.
Super sub. Na akianza anaua. Akianza anaua.
Sikatai mimi ni wa Fortune, lakini 3K bwana ni timu ngori, ni deadly.
Apart from Westo, nani mwingine?
Kuna Atea,
Kuna Atea mid 8.
Atea.
kuna Kidhome. Watu tu ni wengi, kuna mwalimu Mode mwenyewe.
Kuna Thomas, anaitwa Thomas.
Gomez.
Yes, Thomas.
Gomez.
Anachangamsha wanaume hapa vibaya.
Strike kama ni midfield.
Yes, anacheza force 9. Tuseme tu hapo mbele.
Oh, false nine.
Hiyo forward, uje forward yetu, hata huwezi jua striker, huwezi jua, but hao wase wako fiti sana.
Wow.
Kila player ukimweka tu mahali tu 7, 11
Playing time ndio inafanya
Anachangamka.
wanachangamka.
wacheze.
So tarajia mashabiki hapa wakati wa game.
Mashabiki watakam wengi, alafu saa kaa leo kuna game ya KCB.
Mashabiki watakuja kwa wingi.
Yes, ndio inaanza.
So lazima itawavuta.
Hii game inaanza saa 7, alafu yetu inaanza saa 10. So unaona hapo itawavuta, watakuja on at least experience.
Yes.
Kuna watu kaa sisi hivi tunaoneanga tu TV. Lakini sasa juu imekam kwa ground, lazima tuchangamke.
Yeah.
Watakam wengi, mafans huku Embu wanapenda ball.
Yes.
Yep. Wanapenda ball.
Ah, muhimu sana bana.
Talking of KCB, talking of
Yeah.
KCB.
KCB, kuna kijana Etemesi.
Etemesi.
Etemesi, bwana coach Robert Matano. Hatari. Ile ni hatari.
Huyo ndio roho ya timu.
Etemesi ni hatari. Ile ni the heart of the team. Kama venye tunasema nani anaitwa aje yule jamaa Joe Waithera ni heart ya Murang'a Seal.
Yes.
Bwana Etemesi ni heart ya KCB.
Ya KCB.
Ile ni hatari ile.
Lakini hapa ni Weston na Thomas.
Hapa ni Weston Fine na mwalimu. Mwalimu ndo heart of the team.
Mbona mnamuita mwalimu? Ni mwalimu ama ni Oh, mwalimu Kazungu.
Anaitwa Mwalimu Kazungu, ni jina. Mwalimu Kazungu.
Ndio West huyo.
Huyo sasa huyo ni yule jamaa alipiga hat-trick.
Oh, mwalimu Kazungu.
Mwalimu Kazungu.
Yeye alipiga hat-trick kwa wakati wa game ya ilikuwa ni kwa NSL.
Game ya NSL tu ligi juzi.
Juzi hapa ilikuwa against
Hapa tu. Ilikuwa against lastly wamecheza na
Mwalimu Kazungu.
hii team fulani imetoka inaitwa aje? Kuna venye inaitwa.
Ya juu timu ya mashinani hizo pia. Ah, that's great man.
Yule Mwalimu Kazungu anajua ball. Hata kama mimi ni wa Fortune bwana, mwalimu anajua ball.
Which means hata kaa sana kama KCB inaweza ikamuiba.
Yule hatakaa sana hapa 3K ataenda. Ataenda, ataenda bwana, yule ataenda.
Sawa sawa basi.
Yule mwalimu ndo heart of 3K.
So Fortune Sacco
Fortune Sacco.
Wang'uru Stadium.
Sasa Wang'uru Stadium na ni venye hata hatuko hii ligi Mozart, tungeibeba bahati mbaya. Tuibebe tu kama wakikaka hivi tushaibeba. Ni venye sasa hii pia tuna shake shake kidogo kama Fortune tuna shake kidogo, lakini tukipata time itakaa tu.
Yes. Aha.
Juu hata Vincent Nyabweri the coach anasema bwana squad iko vizuri.
Yes. So ni finances tu ndio.
Lazima tucheze weekend. Finances ziko, ni ile tu squad ndio imerudi, maplayer wamekuwa injury.
Oh.
Maplayer wamekuwa injury lakini ndio wamerudi tu. Kirudi hivyo tapiga tu shughuli.
So leo uko hapa kusupport 3K.
Hapa leo niko chini ya 3K juu pia ni team, ni home team.
Okay.
Siwezi shabikia Denmark na Denmark ni mgeni.
Lakini sasa Denmark watakuwa against Kazungu wa kwao.
Kazungu na ni home team. Ile sasa ile ni hatari. Hatari.
Hii ground unaizungumziaje baada ya kujengwa sasa?
Wamesaidia. Ni kama hiyo time hatunge host hata NSL hapa, ingekuja hata moja. Ingekuja game hata NSL.
Ilikuwa vumbi.
Wamejaribu. Thanks, lakini bado kuna improvement inafaa kufanyika. Lakini venye iko tu saa hii, alafu pia unajua ground after imejengwa inafaa pia management inapiga concentration kidogo.
So ni shabiki kabisa. Kindakindaki.
Kindakindaki.
County Government of Embu bana.
County Government of Embu.
Jina Richard Richard who?
Jina ni Richard. Richi. Richard Chalo.
Chalo. Safi sana Richi.
Richi.
Pamoja sana bana.
Sawa.
All the best man.
Sawa.
Haya. Ya, kiongea hapo na Richi manze, unaona? Nazungumzia kuhusu 3K na Fortune Sacco zote zinashiriki ligi ya NSL hapa, unaona? So tuko Embu, unaweza kuona umuhimu wa football na the importance of investing kwa infrastructure, sports infrastructure across the country. Inafanya watu wanatembea, ina create employment na pia ina nurture talents for that matter. So let us keep on doing what's appropriate all over the country in terms of construction ya kujenga sports infrastructure and proper maintenance ili angalau zidumu kwa faida ya wote. This is Bonga Boli and Bonga Tube Sports. Nachukua 3K bana, 3K mgongoni.
3K mgongoni, yes. Hii ni timu kubwa.
Timu kubwa bana mtu yangu.
Big team.
Eh?
Big team bana.
Big team 3K.
Yes, 3K. Na tuko home.
Mko home.
Leo ni Mukono. Mukono.
Alama tatu ndio muhimu.
Alama tatu muhimu, bao 5.
Bao tano mzee.
Bao hayo mzee.
Juzi Kazungu amepiga hat-trick.
Tufungue hii.
Eh?
Hapo unaona tuko na ofisi huku.
Bana, naona ofisi safi sana bana.
Mambo iko fiti huku ni kwa presidential ba.
Eh. Mambo mazito.
Viti tu viti ndio hizi tu zinangojea.
Umeziweka zinyeshewe na mvua.
Yaani hapo juu, hapo nje. Hapo nje.
Hapa juu.
Oh.
Yeah.
VIP lounge hapa hivi.
Hii ni presidential bana.
Oh, presidential.
Eh bwana. Hii ni ya president.
Wow, inawaka kabisa bana, eh?
Hii ni ya president bana. Huku hakuna tafadhali.
Wow. Guys, you see? Very nice. Eh? So ndio uwanja wa nyumbani. Fortune
Hii ni uwanja wa nyumbani tulijengewa hapa na mrembo wetu hapa anajiita Cecily Mbarire.
Cecily Mbarire.
Aliita president akamwambia president bana, hawa watu wa Embu hawajai kuwa na uwanja nzuri bana. President akatuletea madaraka hapa. Akatutengenezea. Si unaona huku mambo iko sawa.
Yeah, na alifanya almost the entire country at that time.
Yeah, what?
Alijenga karibu the entire country stadiums.
No, unajua, no, unajua the fact is, the fact is Wang'uru ilijengwa na serikali ya Uhuru.
Alijenga hapa, amejenga Wang'uru. Eh. Yes.
Lakini Ruto alikuwa ndani.
Oh, Ruto. Oh, yes.
Yes. So those are the, ile ni pesa yenye budget ina allocate yangwa
Oh. Hiyo rotation.
kwa hiyo occasion kuna pesa fulani.
Okay.
So hiyo budget wakaifanya, waka extend, wakaongeza, yani ikakuwa mingi ili uwanja ikuwe nini?
Oh, ijengwe.
Bala ya uwanja ijengwe.
Of which is good.
Kitambo vumbi ilitupiga hapa bana, hata chopa inge land kwa hiyo uwanja. Sasa hii chopa ina land, hata hatuna noma.
Eh.
Kitambo inge land hivi kwanza mnaenda home alafu mnarudi.
Oh, itulie kwanza.
Tulie kwanza.
Safi sana bana.
Yep.
Wacha nitembee tazima pale.
Okay.
Sawa sawa. Eh, lishe bora bana. Mtunguyas.
Yes.
Eh. Eh? Unaona hizi huku bana. Eh? Hiyo tumejengwa na KDF bana, ladies and gentlemen. So hapa ni kama ni ofisi ya wasee. Eh? So sehemu ni nyingi huku mzee, eh? Presidential Lounge. Eh? Kundani huku. Wow. Eh? Wacha niibeibe. Hata zingine bado hazijawekewa chochote bana. Ama siku ya sherehe ndio zinajazwa, you see? Oh. Naona hapa hivi. Naingia kwa hii room. Eh? Nawasha taa. Hmm? Muhimu sana mtu yangu, eh? Eh? Inaitwa Moi, Moi. Ukiangalia huko nje pia. Ah. So inaitwa Moi Stadium Embu. Hmm? Yes, imejengwa kabisa yani. Maeneo kadha wa kadha. Wow. Ya, kuna zingine siwezi access kwa sababu zimefungwa na kumbuka ni weekend. Yeah. Wow. This great man. Yeah, so ndio hivyo in a nutshell. Ni kuwekeza, uwekezaji. Uwekezaji na maintenance ni muhimu sana. Uwekezaji na maintenance.
Sana.
Stop sawa, aerobic stretches.
Haya, haya.
Peleka pika pika.
Haya, asante sana. Haya, tukifika half time pia naweza kuwa na 1,000 ingine nipeane, sawa sawa. Kwa hivyo 3K sisi wote tuendelee kuwatch game, tuko fiti sio? Haya, wamejibu vizuri. Ni kweli. Asante sana, mimi ni Fikita na mmesalimiwa na Nyaboke. Asante sana, thank you so much. Endeleeni kuona game na wale ambao hawajawekelea leo. Leo Arsenal inachapwa, sawa sawa?
Coaches, vipi?
Sasa poa.
Hapana, Arsenal win over 2.5. Weka hiyo.
Wote hii side.
Ikiungua nitakurudishia.
Without the ball. Last call.
Asante sana, asante sana.
Hapa. Hii hapa. Tumalizie kule.
Safi kabisa Jason.
Last call.
Na vile vile kwa mashabiki ambao bila shaka ndo wakati mnajiunga nasi.
Ile ya mwisho, si ndio? Hii mwisho, ile mwisho. Sawa? Last call and back.
Ni siku kubwa hii, siku ya Jumamosi.
Ya pili and back. Ya tatu and back, maliza.
Mechi ya kwanza imechezwa KCB. Akacheza na vijana wa timu ya Zetech University. Mechi ambayo imeishia magoli 4-0 kwa faida ya vijana wa timu ya KCB wanabeki hao. Na sasa anaingia kwa mechi ya pili, mechi ya siku. Wasema kwamba ndo siku ndovu kumla mwanawe. So hapa hakuna kumtuma mtoto dukani, maanake ni
Ndio.
Nahitaji mbili peke yake, mbili.
3KFC dhidi ya vijana wa timu ya Denmark. Na Yesu ni vizuri kusema kwamba ndo mara ya kwanza kabisa timu ya 3KFC inashiriki kwenye mechi za Mozzart Bet, na mechi ya kwanza walikwenda huko Limuru, kaunti ya Kiambu, wakacheza na Limuru Olympic na wakaweza kupata ushindi wa magoli 8-0.
Ndio. Kumbuka hawa Mozzart ndio wadhamini wakuu wa timu hii ya 3KFC.
Bila shaka
Lakini kiduchu tu mwanaspoti nene na tuwape nafasi vijana chipukizi hawa ambao wamejitosa katika tasnia hii ya sanaa na usanii.
na
Kwa hiyo kikosi kikiongozwa na Hancho, tuwape nafasi angalau mtupe burudani tunaposubiri mtanange mwingine 3KFC wakienda kusasambuana na miambo wa Denmark FC.
nasema kwamba talanta si rumba, so
Kikumbuka kwamba hapa nyumbani ni nyumbani mwa 3KFC. Ina baadhi ya wachezaji ambao ni tajika msimu huu. Wameleta wachezaji ambao wanatia fora kweli kweli. Zungumzia Paul Mundia. Kadhalika pia wachezaji kama vile goalkeeper wa timu ya Ishiara FC. Sijui kama mkumbuka Kurwa. Ni Kurwa ama ni Murwa? Yule mlinda lango mpya wa timu ya 3KFC akitokea kule Ishiara FC. Vile vile naona baadhi ya mashabiki ambao wanaienzi masuala ya soka wameketi kitako kweli kweli kushuhudia utamu huu wa soka. Na vile vile kuna bingwa fulani hapa. Niliona akifanya mambo yake, nimpe nafasi angalau